Tunaweza angalia nyota za watu. Sisi tunaweza angalia mtu na tujue huyu mtu, huyu kiongozi, huyu mfanyi biashara, huyu mwanasiasa, huyu hata mhubiri, huyu ni Mungu amemtuma, huyu ni kipawa kutoka kwa Mungu. Huyu hatufai kumwangalia tu na tuseme sio wa jamii yetu, na tuseme sio wa kabila letu. Huyu tunafaa kumwangalia kama kipawa ambacho kimetoka kwa Mungu, kimepeanwa kwetu wanadamu. Huyu hatufai kusema tu yeye ndiye ndugu yetu mdogo ama ndiye ndugu yetu mkubwa. Huyu ni wa tofauti. Tunafaa kumpatia heshima, awe mkubwa awe mdogo, tunafaa tumpatie heshima na tumwombee. Huyu sio wa kumwonea wivu. Huyu Mungu hamuinui kwa ajili yake. Huyu tukimwombea, Mungu atamtumia kuleta ukombozi, atatutoa kwa umasikini, atatutoa kwa aibu, atatutoa kwa shida, ataleta mabadiliko katika jamii yetu. Huyu nĩ agacenjia itũra rĩrĩ, tũngĩmũhoera nĩ akeheria gĩconoko ya itũra ritũ. Hesha kabaganda rekabaganda rimazaya. May God help us to pray for our deliverers in the mighty name of Jesus, that they are going to manifest, and them that are manifesting, we are going to build a wall of protection in the mighty name of Jesus. We need to pray for our deliverance. We need to build a wall because the enemy is also after our deliverance. The Bible says he will strike the shepherd. The shepherd represents the leader. The shepherd represents the person who is pioneering a cause. Praise the name of the living God. A cause of deliverance. Soma katika historia ya Kenya na uone ni viongozi wangapi wameshawahi kuwa assassinated, wameshawahi kuuawa, na walikuwa na nyota ya uongozi, walikuwa na nyota ya ukuu, lakini wakati walipokuwa wanainuka wakamalizwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo wakati wewe unakataa kusimama na deliverance, lazima ujue wako na maadui, sio tu kwa ajili yao, lakini kwa ajili yako, kwa sababu the target of the enemy is that key person who is able to pioneer a cause, who is a shepherd. The shepherd in the Bible inasimamia kiongozi, inasimamia mtu ambaye anasonga mbele ya wengine na anaweza kupioneer a cause, anaweza kutoa watu katika giza, anaweza kuelekeza watu mahali penye malisho mabichi, akaleta transformation, akafanya watu wengine wakaona nuru. Naye shetani huwa anamlenga huyo, kwa sababu shetani angetaka watu wakae katika aibu, katika uchochole, katika shida. Katika jina la Yesu Kristo, we cancel in the name of Jesus every assassination in the mighty name of Jesus. We cancel in the name of Jesus every attack of the enemy upon our deliverers. Shekabaganda, iwe ni kupitia magonjwa, iwe ni kupitia ajali, iwe ni kupitia mipango ya wanadamu, tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Hatuwezi kurudi katika siku za giza. Siku hizo tunasoma katika vitabu vya historia ya Kenya, wakati viongozi tofauti wa eliminated. Sio wakati huu. Wakati huu tunakataa, tunasema nuru ya Mungu itaendelea kuangaza katika taifa letu, na matukio kama yale ya giza hayatawezekana. Siku zile ambazo hata viongozi wa kidini ambao waliweza kuinuka na sauti ya kutetea wengine waliweza kuondolewa maisha yao kwa njia ambazo hazikueleweka. Tunasema those dark days, they are behind us and they will never come back again. In the mighty name of Jesus, whoever raises their hand to execute our deliverers, they will fall down Before they do the execution, in the mighty name of Jesus. When they gather in one way, the Lord will scatter them in seven ways. They will never be able to agree in the mighty name of Jesus. Their diabolic agendas, their secrets, in the mighty name of Jesus, will be exposed in the mighty name of Jesus. Somebody will be burning to go and say out there whatever they are planning in the mighty name of Jesus. Kumbuka wakati kulikuwa na watu ambao zaidi ya 40 walikuwa wameshikana, wameomba, wamesema hawatakula mpaka waweze kumuua Paul. Lakini wakati walikuwa wamechukua hicho kiapo, Mungu akasababisha mtoto mmoja akasikiza vile walivyokuwa na panga, akaenda akamwambia Paul. Paul akamwambia askari, "Peleka mtoto huyu kwa mkubwa, ako na jambo angetaka kusema," na ikajulikana mipango yao. Hey, kikosi cha askari kikaweza kutayarishwa na Paul akaweza kuondolewa kabla hawajaweza kutekeleza mipango yao ya uovu. Mungu hatakubalia our deliverers tunapowaombea, hatakubalia mipango ya shetani ikafaulu juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Hey, shakabaganda mazia. Can somebody declare, "Oh God, we secure our deliverers in our families, in our villages, in our cities, in our nation"? We secure, we build a wall of protection upon our deliverers, upon our saviors, in the mighty name of Jesus. Tunajua wakati kama huu, hata wakati siasa zinapoendelea, kuna mambo mengi ambayo hujaribiwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Nilikuwa naongea na kiongozi mmoja ambaye anasimama kiti mahali fulani, kaniambia vile amekuwa warned asikule chakula ovyo ovyo kwa sababu anatafutwa. Ha? Wakati kama huu, shetani huwa anajaribu, akiona mtu ambaye atainuka na atasaidia watu, anataka amalizwe. Na nataka nikwambie wapendwa, there are many saviors, there are many deliverers ambao huwa wanamalizwa, kwa sababu many times watu hawajui, hawawainui katika maombi, hawawapatii support. Wewe unaangalia mtu unafikiria ni maisha yake peke yake amebeba, na huyo ndiye amebeba a community, huyo ndiye amebeba family, huyo ndiye amebeba hata taifa wakati mwingine, kwa sababu deliverers wako na viwango tofauti na wako na uwezo tofauti. Wengine hata tukisikia jambo limefanyika, unafurahi, unafikiria limemfanyikia yeye binafsi, haujui ya kwamba your deliverer is being silenced. Praise the name of the living God. Ili wewe uendelee kukaa katika giza na katika shida. Jina la Bwana lipewe sifa. Sometimes the devil can incite people to rise against their deliverers. Hata wakati Musa alipoenda kule Misri, kuna wakati wana wa Israeli walimwambia Musa, "Mungu wewe hata akuhukumu. Angalia vile umetuletea shida kutoka wakati ulipokuja hapa ukasema unatutoa. Ona Farao vile ametutesa. Mbeleni tulikuwa tunatengeneza matofali, tunapewa nyasi. Sasa hata nyasi tunajitafutia, na kiwango cha matofali ni kile kile." You know, when deliverers come, sometimes you may find yourself being oppressed. Even as a community, mnaweza kuinukiwa. Jina la Bwana ipewe sifa. Kwa sababu yule ambaye mna support cause yake, kuna wengine hawatafurahia, na kwa hivyo mnaweza kuwa victimized. That is not a time to retreat. That is not a time to surrender. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Hiyo sio time ya kuingiwa na uoga. Jina la Bwana lipewe sifa. Unaweza kuwa unasimama na kiongozi fulani, lakini unakuta ya kwamba there is a lot of intimidation. Ha? Unaambiwa huyo kijana mnajaribu kuleta hapo awe MCA, mtaona, ama awe MP katika kiwango chochote cha uongozi. Huo sio wakati wa kuretreat. Huo ni wakati wa kuomba. Huo ni wakati wa kusimama, kwa sababu shetani hapendi deliverers wanapoinuka, na wanakuwa na vita vikali.
Na wakimalizwa, hata wewe umemalizwa, kwa sababu utakaa katika giza, utakaa katika shida, utakaa katika minyororo. Jina la Bwana lipewe sifa. Oh my God, we pray for our deliverers in the mighty name of Jesus. Oh my God, in the church, wakati mwingine tunaangalia hata wahubiri wakubwa wanapopatana na shida na wanakutana na mwanguko, tunawaangalia na tunawasengenya na tunaongea maneno mengi. Kumbe tungekuwa tunaomboleza, kumbe tungekuwa tunalia na tunasema, one of our deliverers, one of our shepherd, oh my God, the enemy has managed to strike him or her. Sisi ni kuongea, uona mtu fulani, mhubiri fulani, na Mungu alikuwa anamtumia kwa njia kubwa, kwa ukombozi mkubwa, na wakati anaanguka unakuta hata hilo pengo linabaki pale. Wewe mwenyewe hauna uwezo wa kuliziba, na yule aliyekuwa na uwezo haukusimama na yeye, na wakati ameanguka kazi yako ni kuongea, na wewe hata hakuna kitu unaweza kufanya. Badala ya utambue ya kwamba mtu huyu ako na kipawa, mtu huyu ako na uwezo fulani, Na huo uwezo ni msaada kwa watu wengi, na shetani hatafurahia wakati anaposimama na kuinuka, na atataka kuwe na watu ambao wako na wivu, wanaweza kumpinga ama kufurahia wakati anapoanguka. Mara ngapi tumefurahia wakati our deliverers wamekuwa stricken na the enemy? When the enemy has managed to strike our deliverers, we are celebrating. We join the camp of the enemy. Naye Mungu anasema, wajinga hawa, kama mngejua huyu nilikuwa nimemuinua na neema hii, na angekuwa msaada kwenu kama kanisa, kama taifa, lakini hamkutambua. Yesu aliangalia Jerusalem akalia, akasema ni heri mngejua wakati wa kutembelewa kwenu. Lakini sasa kwa sababu the Bible says he came to his own, but his own rejected him. Alikuja kwa wale walio wake, lakini wale walio wake walimkataa. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati mwingine Mungu anaweza kuinua mtu wetu wa karibu. Hata katika jamii unaweza ona nyota ya mtu fulani inaangaa, lakini baadaye tumuinue. Wengine hata wanaweza enda kwa wachawi, wengine ni kuongea maneno ya laana, wengine ni kuondoa hata support yeyote ambayo anaweza kumpatia mtu kama yule. Na shida unasahau ni ya kwamba kile anachofanya hauwezi kufanya, kwa sababu wewe haujaitwa hivyo na wewe haujapewa hiyo neema. Lakini there are people ambao divinely. Sasa mtu kama Samson, hata kama alikuwa na udhaifu wake, wewe hauoni kile ambacho Mungu alikuwa ameweka ndani yake sio cha kawaida. Huu hakuwa mtu wa kawaida. Hata hawa deliverers wengine ambao tunaweza kusoma juu yao hawakuwa watu wa kawaida. Ha? Ni Mungu huwa anainua deliverers. Ni Mungu huwa anawapatia nguvu, anawapatia uwezo. Yes, they are men. Yes, they have their own weaknesses and they have their shortcomings. Praise the name of the living God. Lakini Mungu amewaita wakawe msaada kwetu. Tunaweza kuwatambua, tunaweza kuweka shortcomings zao kando na tuweke weaknesses zao kando na tuseme huyu ni Mungu amemuinua kwa kusudi la kuleta wokovu katikati yetu. May God release a grace that will be praying for our deliverers. May God help you to identify the savior in your family. Praise the name of the living God. We cannot be all equal. Sisi wote hatutatoshana. Hatutatoshana katika jamii.